Mpango wa SHA na kila mwananchi tumshughulikie. Mimi nasema Nakuru hoye! Nakuru hoye! Mnasema tuendelee na kazi. Unajua tuko na majamaa wengine wanataka kuturudisha nyuma, watupeleke kwa mambo ya ukabila, watuuzie chuki, watuuzie migawanyiko, kwa sababu hawana sera, hawana mpango, hawana maono, hawana ajenda. Mimi nawauliza watu wa Nakuru, mtakubali hao watu waturudishe nyuma? Mtawakubali waturudishe nyuma? Ndio mimi nimeshawaambia, dalili ya mvua ni nini? Dalili ya mvua ni nini? Muliona uchaguzi mdogo jana? Muliona vile tuliwaosha? Muliona vile tuliwaosha? Ni kweli ama si kweli? Dalili ya mvua ni nini? Hawa majamaa niliwaambia mapema, niliwaambia wacheni mambo madogo, wacheni ukabila, wacheni chuki, wacheni siasa ya fitina, wacheni siasa ya ubaguzi. Nilishawaambia na niliwaambia wasipowacha hiyo siasa ya ukabila watachelewa. Wamechelewa, hawajachelewa? Wamechelewa, hawajachelewa? Sasa jana wananchi wa Kenya kutoka Magarini, kutoka kule Mbeere, kutoka kule Banisa, kutoka kule Malava, kutoka bile Unguja, kutoka kule Kasipul, kutoka Baringo, pia wamewapatia ilani. Kama hawajui kusoma, waanze kusoma ile wananchi wanasema. Wananchi wanasema hawataki ukabila. Wananchi wanasema hawataki siasa ya chuki. Wananchi wanasema hawataki siasa ya migawanyiko. Wananchi wanasema watapiga kura na wale wako na sera na ajenda na mpango na vile ya kwenda Kenya mbele. Ama mnasemaje my friends? Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mimi nawauliza nyinyi watu wa Nakuru, si nyinyi ndio mnachagua MCA, mnachagua mbunge, senator, governor, rais, si nyinyi ndio mnachagua? Mimi nauliza nyinyi, wakati mnachagua kiongozi, mnachagua ule wa fitina ama wa kazi? Mnajua kuwa ule wa ukabila ama wa kazi? Mnachagua mtu kwa sababu yuko na sura mzuri ama kazi? Si kila mtu anachaguliwa kwa sababu ya kazi? Si nyinyi mtaamua? Sasa niwaulize, mkipima wale majamaa, wale majamaa, kwa sababu mambo yao ni matatu na watakuja hapa, si nyinyi mnajua watakuja hapa kwenu, wale jamaa wa fitina, wale jamaa wa ukabila, wale jamaa wa mambo ya chuki, watakuja hapa na mambo yao, wataeleza mambo tatu. Watawaambia one term, Kasongo must go. Hiyo tu, hakuna kitu ingine watasema. Ama si ndio? Si ndio watakuja kusema mambo ngapi? Kasongo one term must go. Hiyo tu. Sasa mimi nataka niwaulize wewe mtu ya Nakuru, mimi nikuulize, mtu mwenye hana ajenda, hana sera, hajui. Saa hizi tunaongea hapa mambo ya barabara, hapa tunaongea mambo ya stima, hapo tunapanga masomo ya watoto wetu, hapa tumekubaliana mambo ya stima, hapa tumekubaliana mambo ya matibabu, hapa tumekubaliana mambo ya stadium, hapa tumekubaliana mambo ya hospitali. Ni kweli ama si kweli? Lakini wale watu wakikuja hospitali hawajui, barabara hawajui, matibabu hawajui, masomo hawajui, mambo ya stima hawajui, mambo ya stadium hawajui. Sasa mimi nataka niwaulize wewe mwananchi, wewe mpigaji kura, mtu ambaye hana sera, hana mpango, hana ajenda, hana maono, wewe utampigia kura? Utampatia nafasi ya kukusumbua? Mimi nataka niwaulize, mko tayari tuendelee na kazi ama mwatuletee fitina? Tuendelee ama tuendelee? Sasa niwaulize, mimi nataka niwaulize wale majamaa, ajenda hawana, mpango hawana, maono hawana, sera hawana, akili. Sasa wewe ati Mimi nawauliza, ala, kumbe mnawajua? Kumbe mnawajua wale jamaa wa ukabila? Mnawajua wale wa chuki, wale wa fitina? Mnawajua? Ati ajenda, ati mpango, ati maono, ati sera na akili. Salala. Wale jamaa wako na shida bwana. Sijui kama tunaelewana watu wa Nakuru. Tunaelewana? Tuko pamoja? Mimi nataka niwaeleze ndugu zangu watu wa Nakuru, mimi nimekuja hapa kwa sababu tunataka tuelekeze nguvu zetu zote, mipango yetu yote, pesa zetu na rasilimali yote katika kutengeneza taifa la Kenya. Hatutaki kurudi nyuma, tunataka kusonga mbele tukiwa pamoja. Na mimi najua nyinyi watu wa Kuresoi, watu wa Nakuru, watu wa Kenya, tutatembea pamoja hiyo safari. Ni kweli ama si kweli? Munasema tuungane, tushirikiane, tuache ukabila, tuache na chuki, tuache migawanyiko, kwa sababu umoja ni nguvu. Hebu nione wale anasema tunaungana pamoja. Jameni, watu wa Nakuru, wale tunasema tunaungana pamoja. Harambee! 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 Ati munasemaje? Ati munasemaje? Ati Nakuru munasemaje? Na Kuresoi munasemaje? Ati munasemaje? Salale. Aya.
Namna hiyo. Asante sana. Your Excellency the President of the Republic of Kenya. Yangu itakuwa ni machache sana. La kwanza ni kukushukuru kwa hii barabara ambayo umekuja kutufungulia, ujenzi uanze. Watu wengi sana tumelala kwa hii barabara, Your Excellency. Safari ya kwenda Nairobi tunapanga safari ya siku 2. Lakini ninajua hii barabara ikikamilika, unatoka asubuhi na lunch unakuja kukula nyumbani. Si ni kweli? Your Excellency, nataka niseme asante. Wewe ni rais wa tano mwenye ameona maana ya hii barabara. Hii barabara inaitwa Northern Corridor. Hii barabara si ya Kenya peke yake, lakini ni ya nchi mingi sana ambayo wanatumia hii barabara. Your Excellency, kwa hiyo tunasema ni hiyo ndio kitu ambayo tutakukumbuka nayo area hii ya Kuresoi North, ikiwemo Total. Si ni kweli? Your Excellency, Your Excellency, unaona wangwana kwa hapa. Mimi ninajua yule contractor mwenye ataingia atakuja kuhusisha vijana wa eneo hili kwenye kazi. Si ni kweli? Mnataka kazi? Hebu nione kwa mkono. Your Excellency, nyuma yako hapo tuko na Total TTI, mahali ambapo mafunzo ya kazi tofauti imeendelea. Your Excellency, kazi ikianza tuta offload wale vijana wote wenye umehitimu kutoka Total TTI. Si hapo iko sawa? Ni wangapi wanasema iko sawa? Your Excellency, kuna jambo lingine tunaomba kama wakazi wa Kuresoi North hapa. Hii barabara kuna section pale mbele yenye iko na space ya shamba. Tunaomba Your Excellency, kwa huyo contractor tutengenezewe parking ya kisasa. Tunajua parking ikikuja biashara inakuja, ama namna gani? Tunataka nikuambie Your Excellency, hii town yetu ya Total ilikuwa imeenda chini na ilitokea na ujenzi wa interchange yenye ilikuwa imeharibu design kidogo, lakini kwa sasa kwa upanuzi wa hii barabara, mahali ambapo tunajua itakuwa terminated hapa, pesa itaanza kucirculate eneo hili Kwa pesa mingi sana yenye itakuwa ina cross inaenda nchi mingi mingi kwa nchi. Your Excellency, nataka nikuombe hii interchange hapa.